Mwanamke toka utumwani. Baada ya posti yangu ya jana niliyoposti kwamba nina ndoto, leo nimekuja na subtitle isemayo chanzo cha mwanamke kutoka kwenye nafasi aliyonayo, aliyokuwa nayo, aliyokuwa ameumbwa kwayo ni wepesi wa kuchukua maamuzi, ni wepesi wa kufanya maamuzi, ni wepesi wa kuchukua maamuzi, yani kufanya kwa sababu ameambiwa na wala sio nimeambiwa, kujiuliza kwamba nimeambiwa kwa nini, nimeambiwa kwa sababu gani, nimeambiwa kuna hasara gani, kuna faida gani. Jua tu kwamba nimeanzisha hii kitu, nimeanzisha hili swali, nimeanzisha hili fumbo kumfafanua mwanamke ni kwa sababu ya maumivu ya siku nyingi, kwamba kwa nini mwanamke anatafsirika anavyotafsirika leo, kwa nini mwanamke anawaziwa kwamba ni mtu rahisi, ni mtu simple kama anavyowazika, anavyofikirika leo. Najua wapo wachache wanaopambana, lakini wachache hao wamekuwa wanamezewa kwenye wengi kutokana na hivyo mwanamke alivyotafsirika. Ni kwamba mwanamke aliumbwa awe msaidizi wa Adam. Mwanamke aliumbwa awe msaidizi wa Adam na wala sio mtumwa wa Adam. Kilichofanya awe mtumwa wa Adam ni wepesi wa kufanya maamuzi. Kilichomfanya Eva awe mtumwa wa Adam ni wepesi wa kufanya maamuzi. Eva hakufikiria kwamba kwa nini nimeambiwa nisifanye nisile. Yeye akasema tu kwamba oh, shetani ametuambia kwamba, nyoka ametuambia kwamba tukila Mungu anajua kwamba tutajua mema na mabaya, basi ngoja tu tule. La, hakufikiria mara mbili mara tatu. Hakutaka kujua kwamba Mungu pia alimwambia kwamba msile, musile. Mungu alikuwa na makusudi, kwa sababu yeye ndo aliyeyaumba hayo matunda. Sasa kinini hicho ndicho kilichomfanya Eva akatoka kwenye nafasi aliyonayo, akatoka kwenye kuaminiwa kwamba anaweza akawa msaidizi, yani msaada kwa Adam. Adamu anapolima bustani, basi yeye anakuwa anapalilia. Adamu anapojenga, basi yeye anakuwa anapea matope. Adamu anapofanya nikisha vitu kadha wa kadha, yeye anakuwa nyuma yake akimsapoti kwa namna kadha wa kadha. Kwa nini alitoka kwenye nafasi hiyo? Lengo langu si kana kwamba muache kufanya majukumu au tuache kufanya majukumu tunayofanya, hapana, bali lengo langu ni tuijue asili yetu, tuijue lengo Mungu aliyokuwa ametuumba, ili ikiwezekana turudi kwenye nafasi zetu, ili ikiwezekana turudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa ametuumba kwayo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse. Kwa nini? Msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari huu wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kumbe shida ilikuwa ni pale kwenye kuchukua maamuzi, na si tu alifikiria pia pointi aliyomwambia nyoka. Hapana, akaona tu kwamba hili ni tunda, mbona ni zuri, mbona ina muonekano mzuri, ngoja Mungu yamkini kweli sababu aliyosema shetani yamkini ni kweli, ngoja nile basi nione kitakachotokea. Hicho ndicho kilichomuondoa Eva kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amemweka kwayo. Hicho ndicho kilichomtoa Eva imani kwa Mungu na kwa mwanaume pia, kwamba basi huyu hawezi, ngoja nibaki mimi ambaye Mungu alikuwa ameniumba wa kufanikisha mambo, nibaki mimi ndo nibaki kufanikisha. Ili hali mwanamke ulikuwa na uwezo mkubwa sana. Wewe ulikuwa sio tu wa kukaa nyumbani udeki, wewe sio ulikuwa tu mtu wa kukaa nyumbani uzae watoto, wewe sio ulikuwa tu mtu wa kukaa nyumbani ufue nguo uoshe vyombo. Hapana, narudia kusema, si kana kwamba nasema usifanye hivyo vitu, fanya, ila ukiendelea kuitafuta asili yako, Kiendelea kujua kwamba Mungu hakukumba ukae eneo hilo. Mungu hakukumba tu wewe uwe ni mtu wa kusema asante, asante, asante. Hapana, bali Mungu alitamani, na mimi hapa pia natamani na nimeanza kufanyia kazi. Mungu alitamani pia sisi wanawake pia tufanikishe vitu kadha wa kadha, watu wajisikie vizuri kupitia sisi. Na ndio maana mahali fulani kwenye Biblia amesema mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa. Kumbe una uwezo kama ni jeshi. Hajasema, amesema mwanamke ni jeshi kubwa. Ina maana kama ni jeshi una uwezo wa kufanikisha mambo mengi mwanamke. Una uwezo wa kufanikisha mambo mengi mwanamke. Mimi ndivyo nilivyojipambanua na ndivyo nitakavyokuwa. Mimi hapa ndivyo nilivyojipambanua na ndivyo nitakavyokuwa. Natamani niwe kivuli kwa wengi. Hata hawa wanaoitwa wanaume, basi niwape kivuli mimi niliye binti, niliye mwanamke. Hata hawa wanaoitwa ni wanaume, ni vijana, basi natamani wapate kivuli kwa mimi niliye mwanamke. Na najua huko ndo kuirudia asili yangu. Nasema tena, mwanamke ilikuwa si tu wa kuzaa. Nasema si tu wa kuzaa. Pamoja na kuzaa, lakini ilikuwa si tu akae kwenye nafasi ya kuzaa. Alikuwa si wa kuosha vyombo, bali alikuwa ni mtu wa kufanikisha mambo, yaani wa kufanya pale anapofanya Adam anaposhindwa kufanya sawasawa, basi yeye afanye kwa niaba ya Adam, lakini si hakuwa mtumwa wa Adam. Hakuwa mtumwa wa Adam, alikuwa msaidizi wa Adam. Kilichomfanya aondoke kwenye nafasi hiyo ni hicho nilichokisema hapo. Hivyo basi nikwambie mwanamke, shtuka. Inawezekana kuirudia kwenye nafasi yako, inawezekana kurudi. Mimi hapa nimejaribu na natafuta kujaribu kuirudia nafasi niliyokuwa nimeumbwa kwayo, kuirudia nafasi, hali, namna Mungu kuniamini niko kweli, na ndio maana huwa napambana nifanye kazi zangu za mikono, nisimlemee mtu. Mimi sijaolewa na sina mpango kwa sasa wa kuolewa, ila natamani hata kama nitakuja kuolewa, mwanaume atakayekuja kunioa asije akaona huyu mtu ni mzigo, huyu mtu ni golikipa tu wa kusema asante asante. Hapana, natamani mwanaume atakaye kuja kuoa mimi aseme basi nina heri sana kumuoa mtu kama huyu. Hivyo nikwambie basi, inawezekana. Na mimi ndio picha yangu, ndio mawazo yangu yamekuwa ni mateso ya moyo wangu kwamba kwa nini tuchukuliwe kwa sura kama hii. Basi kwa kuwa ni teso la moyo wangu, nimeanza kuchukulia hatua, nimeanza kupiga hatua kwamba hapana, sitakiwi nikae kwenye eneo hili, bali natakiwa nipige hatua tena na tena. Tutendee wakati mwingine Bwana akitupa neema. Ila mwanamke, toka utumwani. Kilichokufanya ukae kwenye utumwa ni hali ya kuchukua maamuzi kwa haraka. Sijafika ndiyo, ila natafuta kwa akili yangu yote, kwa mawazo yangu yote kwamba Mungu nisaidie, kila maamuzi nitakayokuwa nachukua basi yawe ni sahihi kwa ajili yangu na kizazi changu na jamii yangu inayonizunguka. Sijafika ndiyo, ila napambana vivyo hivyo nifike kwenye hatua ambayo Mungu alikuwa ametuweka kwayo. Sitafika haraka, ila kwa hatua ndogo ndogo ambazo nitakuwa najaribu kuchukua, hizo zitanifikisha mahali husika. Nawatakia neema ya Kristo. Tuonane wakati mwingine Bwana atakapotupa nafasi. Amen.